Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Mama Juma, ni Mama Latifa, ni mama yake mkwe na Khadija, yule ambaye tumemshuhudia leo akiwa na mama yake wakiwa sehemu fulani mbaya sana. Tupo hapa kupiga naye story. Yeye ndo mama mkwe wa Hadija. Kwanza tujue mawili matatu juu ya hayo, tujue vile vile kuhusiana na mama yake. Mama, habari ya leo?
Safi.
Upo poa wewe?
Mimi niko poa.
Mama, kwanza niambie tofauti ya sasa hivi na zamani. Sasa hivi mmemrudia sana Mungu, mnamtegemea sana Mungu, na kipindi kile, kipindi chenu kile kidogo tu mambo yenu ni ya kichawi. Inakuwaje sasa hivi na kipindi kile?
Kwa sasa hivi yani kiujumla tuko huru sana.
Uhuru.
Kabisa, yani amani, yani tuna amani tele yani.
Mnajiamini sana timu hii, hamtishwi tena na mambo ya kichawi.
Kabisa. Mungu ndo kila kitu.
Okay. Leo mama, kwa sijui ni kama ni mara ya kwanza, lakini kwa sisi ni mara ya kwanza tumeshuhudia watu wakiwa wamegandishwa, wamesema wachawi wamegandishwa, wameshindwa kuondoka. Kwanza umelipokeeje lile?
Mimi kwanza kwa ujumla wangu, yani nilivyoona, kwanza nilivyoambiwa nije eneo la tukio, kwanza mimi sikuamini. Maana yake mimi huwaga sipendagi kusikilizaga maneno ya kuambiwa, ndo kawaida yangu. Ndo nikatoka pale naenda namkuta mkwe wangu, yani kwanza sikuamini. Yani inabidi tu nibaki kimya nimwangalie tu Hadija. Yaani unajua ambacho kitu sikukitarajia. Ila ndo hivyo.
Unafika pale unamkuta mkweo ndiye mchawi. Ulikuwa kwanza unajua kwamba yule ni mchawi, yani kwamba kwa kiasi kile.
Yaani mimi nilijua tu mama yake anamshirikisha, kumbe naye mwenyewe pia yuko yani inaelekea ameiva kabisa yani. Yaani kitu cha kustaajabisha kiukweli, nilichoka. Yaani nimechoka mpaka sasa hivi namwazia sana ule mdada. Yaani namwazia sana mkwe wangu, sijui ameingia katika ulimwengu gani alokopo yeye.
Tunajua kwamba ulikuwa unajua Hadija ni mchawi anashirikiana na mama yake. Lakini je, umewahi kumfikiria kwamba labda amefika kiwango hicho cha uchawi kwamba kwa yale aliyokuwa anayafanya siku ya leo?
Mimi nilimjua mama yake anamshirikisha shirikisha labda katika hivi vitu vidogodogo, labda kumloga Juma. Sikujua na yeye kama mtu kabisa wa kutoka kabisa, yani ile wa kwenda kabisa. Yani hapo kwa kweli niko njia panda kwa kile nilichokiona.
Ukimwangalia Hadija, yale majibu aliyokuwa na kujibu na kile kitu ulichoenda kukiona leo live kwa macho yako, yaani unasikiaje, unamtafsiri vipi yule mtoto?
Na ndio maana alikuwa anajiamini.
Ndio.
Unajua alikuwa anajiamini sana yule msichana. Yaani kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe nikasema kwa nini Hadija anajiamini hivi? Unajua alikuwa hana wasiwasi eh? Yaani hana wasiwasi katika wasichana ambao hana wasiwasi, Hadija hana wasiwasi. Kumbe anajiamini, yuko vizuri kwa mambo yake, ina maana yani hapana. Ila sasa mwisho wa ubaya aibu, katika chini ya jua hakunaga siri. Siri yake kama leo imevumbuka, kila mtu ameona, amejiaibisha, amezalilika. Yaani kiujumla anapaswa tu kwa kweli kumrudia Mungu akatubu kwa hili.
Unalongea ni sawa, lakini bado unaweza ukaangalia, tukiangalia chanzo cha wao kukutwa pale ni mama yake na Hasani. Naye anaonekana yupo ni wale wale, yani hana utofauti sana, yani kafanya tu, lakini ni wale wale watu, hana utofauti. Unaona labda kuna afadhali yoyote hapo?
Yaani pale mimi naona Mama Hasani alichofanya kumzalilisha mwenzie, maana kama amemzalilisha. Yaani Mama Hasani alichofanya kumzalilisha mwenzie, mradi kumkomoa. Lakini wote ni wale wale. Kwa sababu anasema ndege wafananao huruka pamoja. Wale walikuwa wanaruka pamoja, na maana tabia yao hii moja. Mama Hasani tu amejiosha nani mwenzie kutokana na uchungu wa mtoto wake, lakini na yeye pia yumo mule mule, bado hajatoka.
Yani kwa sababu tukiangalia aliyewaleta pale ni Mama Hasani na alichofanya ni hasira za mtoto wake. Ndio maana nafikiria, je, hili jambo linatatuliwa hapo? Mchawi kweli, uchawi unatatuliwa kwamba hao watu wanaweza kaacha uchawi, au ndio yatakuwa yale yale, wataonyeshana, wakishakubaliana yanaishia hapo?
Yaani mimi nahisi wale, ili swala nahisi halitoisha kwa sababu Mama Hadija hatokubali, unajua Mama Hasani kamdhalilisha eh? Kwa hiyo yani wataishia tu kwenye visasi. Sasa mwisho wake sijui hatima yao itakuwa nini. Mpaka sasa hivi mwenyewe hata sielewi nini hatima ya watu wale. Yaani sijui kwa Mama Hasani na kwa Mama Hadija nini kitaendelea hapa katikati.
Lakini unaamini pale uchawi utamalizwa, kwamba wale watu watatolewa kweli uchawi, kwa sababu pale wao wameachiwa huru waendelee, ila kwa masharti, kwa sharti moja tu, wamuonyeshe Hasani alipo. Wakishamrudisha mambo yaishe. Sasa je, uchawi utaondolewa au wale wakishaachiwa wataendelea na mambo yao ya kichawi?
Mimi nahisi mama nani, Mama Hadija au Mama Hasani angetumia busara zaidi, labda angemshirikisha na Mungu. Angemshirikisha na Mungu kile kitu kingeenda, kwa sababu naye pia akatumia njia za zile zile za kishirikina. Kwa hiyo hajafanya kitu. Mimi naona angemshirikisha Mungu, mwanae angerudi, Mama Hadija naye angekaa sawa, kwa sababu mbele ya Mungu hakuna kinachoshindikana. Mimi naona yote hii ndio tatizo lingeisha, lakini kwa staili hii kila mtu anaenda kwa njia za kiza hizi. Yani bado hakuna kinachoendelea.
Kwa njia za kiza hizi inaonekana ni bado. Labda pale wafanyeje jambo ambalo linaweza likakupa imani kwamba hawa watu sasa ni kweli wanaenda kuacha mambo yao ya kichawi? Wakifanyaje watakuwa wamejiosha?
Mimi naona wamrudie tu Mungu wao, wakatubu mbele ya Mungu, waache kila kitu chao. Unajua Mungu yupo kwa ajili ya kutusamehe sisi. Mangapi tumemkosea Mwenyezi Mungu anasamehe. Mimi na imani kila kitu kitasamehewa na kila kitu atakuwa wapya. Unaona, kwa hiyo atakuwa amezaliwa tena katika wokovu. Mimi naona wamrudie tu Mungu, kila kitu kitakaa sawa.
Wakimrudia Mwenyezi Mungu kwa maneno yako, kila kitu kitakaa sawa. Wamekutisha kwa kiasi gani ulivyoona vile watu yani wachawi hivi? Labda umewahi kuwaona katika maisha yao kwa wachawi kwa macho yako, unasimuliwaga tu, au wewe umeona ni kitu tu
Mimi sijawahi kuona, ni mpaka nimefikia umri huu sijawahi kumuona mchawi mimi. Leo ndo nimekuja kuona. Unajua ni vitu vya ajabu, vinastaajabisha. Afu yule mtu ambaye ulikuwa umtegemei, unasikia tu Mama Hadija mchawi, Mama Hadija mchawi, lakini hujamuona katika hali ile. Unapomuona yuko katika hali ile, kumbe unasema ah, kumbe ndio akiwa katika ulimwengu anakuwa hivi. Yaani ni kitu ambacho kinatisha kiukweli, yani kinaogopesha. Yaani mpaka moyo unaogopa. Ina maana huyu mtu ni hatari kiasi hichi, unajua eh? Yaani unajenga hofu.
unajenga hofu. Sasa kwa sasa utawatazamaje wale watu, kwa sababu umewashuhudia wenyewe kwa macho yako wakiwa wanafanya mambo ya kichawi? Utakuwa unawachukuliaje hata unapokutana nao?
Yaani mimi nasema lile ni vazi tu. Kwa Mungu linavulika tu na maisha yanaendelea. Kwa mfano mkwe wangu mimi Hadija. Mimi Hadija mkwe wangu nitaendelea kumpenda kwa sababu najua kile kitu mbele ya Mungu hakuna anashindikana. Ataingia kwenye maombi, atatubu, lile pepo la kichawi lote litatoka, maisha yataendelea mbele. Na mimi mkwe wangu siwezi nikamkataa kwa sababu ule ni mkwe wangu. Unaona, atakaporudi, atakapoamua bwana mama, sasa naomba nishirikiane na wewe, nipeleke katika njia iliyokuwa sahihi, kila kitu kinaenda sawa, atabadilika tu. Hakuna mtu ambaye abadiliki, kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Mama, unatushangaza kidogo. Unaenda moja kwa moja ni kama kutoa msamaha kwamba upo tayari yule aendelee kuwa mke wa mwanao Juma.
Mimi ndio maana nikasemaje, siwezi kuikataa ndoa ambayo imesha nani mbele ya Mungu. Unaona eh? Ndio maana nikasema sasa hivi nina imani sana na Mungu. Kwa mimi nimeshamsamehe, sisi wenyewe tumeshamkosea sana Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ametusamehe. Ina maana unaambiwa kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Msamehe mtu mara 70. Kwa hiyo mimi yani kiujumla nimeshamsamehe duniani hapa mpaka kesho kwa Mungu. Kwa sababu hao ni matendo yake mwenyewe. Kwa sababu mimi binadamu siwezi nikamhukumu mtu moja kwa moja.
Una uoga kwamba wale ukiwakaribisha nyumbani mwako, kumbuka hili tayari ni mizigo yako, na kwa kifupi uliwaleta hapa mjini ni wewe, kwa sababu bila Juma kuoa kule hao watu tusingewajua. Uoni kama inakutisha kidogo?
Mimi sasa hivi nyumba yangu iko katika mikono ya Mungu. Hata kwangu akija hawezi kufanya chochote kwa sababu sasa hivi tumeimarika. Yaani tumeimarika. Hawezi kufanya kitu na mwenyewe atakuwa sawa. Hata akija pale ndani hawezi kufanya chochote kwa sababu sisi tunamtegemea na Mungu na nyumba yetu tumeikabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa hakuna atakachokuwa na hofu tena.
Atakuwa tayari Juma kurudiana na mkewe kweli?
Hapo sasa ndio hilo jibu sasa la Juma. Mimi naongea kwa upande wangu, siwezi kumsemea Juma. Ehe, siwezi kumsemea Juma mwenyewe. Yeye mwenyewe sasa Juma ana maamuzi yake, kwa sababu Juma si mtoto useme nampangia. Ila kwa upande wangu mimi ni hivyo.
Sawa, Mama Juma, Mama Latifa. Hatujamwona hapa mzee Asmani. Yule mzee kwanza ana taarifa hizi.
Yaani yule mzee ametoka taarifa hizi hana, na sijui akizipata sijui itakuwaje kwa mkwewe. Ila na Mwenyezi Mungu atamnusuru tu, atamuelewa. Ni ngumu unajua eh?
Ni aibu iliyoje hiyo kwako wewe, kwa ndugu zako, kwa marafiki zako, kuwa na mkwe ambaye ni mchawi.
Ni vigumu kumuelewesha mtu akakuelewa. Najua hiyo ni sifa mbaya hata katika familia yangu. Manake najua ndugu anaongea mengi. Lakini sasa utafanyaje? Lakini ni mtoto yule. Mimi namsikiliza sasa hivi, yani sasa hivi hapa mimi nasikiliza uamuzi tu wa Juma.
Sawa, wewe unasikiliza uamuzi wa Juma, lakini mtaani, yani watu watakuwa wanakuchukulieje wenzako na ndugu wengi wakiangalia kwamba huyu mama mtoto wake ndiye kamuoa binti mchawi?
Wataelewa tu. Wataelewa tu.
Watakuelewa. Huna tatizo kwamba labda watu wanaweza kawa wanakusema sema.
Binadamu huwezi kumzuia kuongea hata siku moja, kwa sababu binadamu amezaliwa anasema. Kwa kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mwisho wa siku mtu kuongea, siku zinaisha, maisha yanaendelea, kwa sababu mtu huwezi kumzuia mtu kuongea. Usimwambie eti fulani usiongee, hapana. Wache tu waongee, wataongea, lakini mwisho wa siku yataisha, maisha yataendelea.
Ndugu yako pale Mama Hadija, yeye bado anagoma goma, anakuambia lazima alipe kisasi. Vipi?
Na ndio maana nikasema hili swala haliwezi kuisha kwa nguvu za kiza, haliwezi kuisha. Yaani hapa kutaendelea visasi, mwisho wa siku visasi vya damu vitafanyika pale.
Tukiwa tunamaliza maliza, mpe neno moja Mama Hadija, mama yule mshauri, mama mtu mzima mwezio yule.
Yaani mimi sasa hivi ninachomwambia Mama Hadija, ameshafanya maovu mengi, mwisho wa siku ubaya wake umedhihirika, amepata aibu,
Nikasikia wakaniambia, bwana, ukitaka tukupe
amejidhalilisha mwanae, mwanae asingezalilika. Unaona amemtia aibu.
tembee wote wanne.
Inabidi ujifunze mtu mzima mwenzangu, hizi zama toka umefanya umepata faida gani? Hujapata chochote. Kikubwa tu mrudie Mungu wako, acha hayo madude madude yako, mkaribie Mungu, kila kitu kitakuwa sawa, utaoshwa na utakuwa safi. Mwenyezi Mungu anawapokea watu wenye dhambi.
Mwenyezi Mungu anavyomaliza hivi Mama Latifa
Uzito tayari leo mazingira yake.